Nafikiri ni ujio mkubwa ambao ukiangalia unakwenda kutoa tafsiri ya userious wa mchezo wenyewe. Unaweza ukaona wakiwa wanaingia ambavyo wameingia wakiwa na tahadhari kubwa, wameingia wakiwa na vifaa vingi pamoja na vyakula. Maana yake akili zao, mawazo yao yanawaza kwenda nusu fainali, lakini pia inakwenda kutafsiri ambavyo timu yao imekuwa ina nguvu kubwa ya kiuchumi, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo wamekuja navyo sio rahisi kwa timu nyingine ya kawaida kuweza kuvifanya. Kwa hiyo inakwenda kutafsiri kwamba hii ni miongoni mwa timu yenye nguvu kubwa kiuchumi barani Afrika na wapo katika userious wa kutaka matokeo katika huo mchezo.
Balozi wao kwa nchini Misri kule amezungumza akisikika Mheshimiwa Sherfu kwamba uwepo wa Benchika kwa dawati la wekundu wa Msimbazi Simba huenda likaleta ugumu kutokana na mipango yake katika nafasi yake ya ukocha. Pengine wewe unatizamaje hizi mbinu za Benchika kwa mchezo huo?
Nafikiri kwa namna moja au nyingine ina impact kwa sababu tunajua Benchika ametokea pia kaskazini, na unajua mpira wa Algeria, mpira wa Morocco, Tunisia na Egypt ni watu ambao wanafanana kwa maana ya tamaduni, lakini pia hata aina ya uchezaji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine atakuwa ni msaada kwa Simba kuweza kuwaeleza mambo ya msingi ambao wale wenzake wanakuwa wanayafanya katika mechi za away na nyumbani, ukizingatia kwamba amedumu katika timu ambayo ina kaliba ya kutoka Afrika Kaskazini na kuweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna mengi anayoyajua ndani na nje ya kiwanja kuhusiana na hawa ndugu zake ambao wanatoka kwenye ukanda mmoja. Lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa haina msaada, kwa sababu wakati mwingine unaweza kawa una mwalimu ambaye anajua mbinu, anajua kila kitu kuhusu mpinzani na tabia zao, lakini lazima uwe na watu ambao wanaweza kwenda kuyatendea kazi maelekezo ambayo anakwenda kuyatoa, kwa sababu kujua madhaifu au strength ya adui yako ni kitu kimoja na kuwa na uwezo wa kupambana naye ni jambo lingine pia.
Lakini yote kwa yote zipo taarifa za chini kwa chini, Bwana Dominic Salamba, zinaeleza kana kwamba huenda baadhi ya wachezaji vinara kabisa nguli wakakosekana kwa mchezo huu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine unafahamu hilo kwamba kweli kuna taarifa za wachezaji kadhaa wa Al Ahly kukosekana kwa sababu za hapa na pale?
Of course ni kweli kuna baadhi ya nyota wao ambao wamekuwa wana majeraha, lakini hawajataka kuweza kuweka wazi, na kuna baadhi wengine ambao wamesafiri nao kuja nao, inaweza ikawa ni sehemu tu ya kutia joto au kwenda kuwaondoa watu kwenye mchezo. Kuna baadhi ya nyota kama wale watatu ambao wana majeraha ambayo ninaamini hawataweza kutumika, ila kwa sababu ni ule mchezo na una mbinu nyingi wamekuja nao. Lakini yote kwa yote, mchezaji yote ambaye anakuwa anapata nafasi ya kusajiliwa kwenye klabu ya National Al Ahly hawezi kuwa mchezaji wa kawaida. Huyo ni mchezaji mkubwa ambaye ana maarifa makubwa kumpea na wachezaji wengi ambao tuko nao katika ligi zetu. Kwa hiyo kikosi chao kinakuwa kimesheheni nyota 30 ambayo yote ambaye atakwenda kuanza anakuwa na uwezo wa level ya juu ya kiushindani na kuenda kutoa changamoto kwa timu pinzani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kukosekana kwa baadhi ya nyota haiwezi kuwa sababu, cha msingi ni Simba wenyewe kuweza kujiandaa na ubora wa Ahly kuanzia ndani na nje ya kiwanja kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mechi ya siku ya Ijumaa.
Katika dakika 90 uwanjani Simba wachezeje kuweza kumgaragaza Mwarabu?
Nafikiri jambo la kwanza ni lazima kuwaheshimu. Hii ni timu kubwa barani Afrika, ndio modo ya Afrika. Kwa unapokutana nayo lazima uingie kwa tahadhari, kwa sababu wamekuwa wakibadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo lazima waingie tahadhari, lakini pia kwenda kutumia faida ya uwanja nyumbani, huku wakiongeza umakini, kwa sababu sio rahisi katika mechi dhidi ya Ahly ukapata nafasi nyingi. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wapata nafasi wakisha kwamba kwenye kila nafasi ambayo wanaipata waweze kuitumia, kwa sababu Ahly unaweza ukaifunga lakini sio kuitoa. Kwa hiyo lazima watafute ushindi ambao utakwenda kutengeneza mazingira mazuri katika mechi ya marudiano na wao kuweza kufuzu kwa hatua ya fainali kwa kuangalia zile aggregate.
Naam, hilo ni kwa Simba, lakini vipi kwa Young Africans ambao nao kuna mchezo mgumu kabisa siku ya Jumamosi dhidi ya Mamelodi. Pengine mchezo unautizamaje na Yanga wafanye nini kuweza kumdondosha vibaya kabisa Mamelodi ama kumfanyia kitu kibaya katika ardhi ya Tanzania?
Nafikiri ni miongoni mwa michezo bora katika hatua makundi katika hatua robo fainali ya msimu huu, kwa sababu unaweza ukaona ambavyo maeneo mbalimbali yamekuwa yakiuzungumzia mchezo. Unaweza kuona ambavyo wenyewe Mamelodi na mashabiki kutoka South Africa wamekuwa wakizungumza, vyombo vyao vingi vya habari vimekuwa vikijadili kuhusiana na mchezo Tanzania. Wiki ya pili sasa hivi kila mtu amekuwa akizungumzia kwa nini, kutokana na ubora ambao Mamelodi wako nao kwenye siku za karibuni, lakini pia kutokana na ubora ambao Yanga wako nao kwenye siku za karibuni, na hasa wakichagizwa kwa swala la kuingia fainali msimu uliopita, lakini pia matokeo ambayo wameendelea kuyapata katika msimu huu yamekuwa ni kivutio kwa watu wengi, bila kusahau ubora wa wachezaji mmoja mmoja ambao wako nao. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo inatazamiwa na watu wengi kwa hamu sana kuweza kuona kitakwenda kutokea nini, hasa ukizingatia kwamba ni timu mbili ambazo ziko kwenye ubora wala juu kwa sasa.
Yao Kouassi bado inaonekana haipo fiti na Pacome huenda akashiriki, lakini kwa upande wa Yao Kouassi kama kuna hatihati hivi hatuoni pengine mbavu ya kulia kule hawa Mamelodi huenda wakapitia huko.
Nafikiri kweli kuangalia kwa upande wa Yao Kouassi ni kama vile 50 kwa 50, kwa sababu majeraha ambayo alikuwa ameumia sio majeraha ambayo unaweza ukayatibu kwa muda mfupi, ingawaje kuna wataalamu wanaweza wakafanya kitu. Kwa hata mimi binafsi nakuwa naamini kwamba inawezekana akakosekana, lakini fahamu kwamba kuna mchezaji ambaye alicheza hatua ya fainali msimu uliopita, kwa maana Kibwana Shomari ni miongoni mwa walinzi ambao walifanya Yanga ifikie hatua ya fainali ya msimu uliopita akiwa anasaidiana na Juma Shabani. Kwa hiyo kwa uzoefu ambao aliupata msimu uliopita katika michuano ya kombe la shirikisho unatosha kabisa kumfanya aweze kuvaa viatu na kuweza kufanya kazi kubwa katika huo upande na kwenda kupunguza mashambulizi ya Mamelodi ambao ukiangalia kimsingi sio timu ambayo inaamini sana kupitia pembeni, ni timu ambayo haiamini katika winga, inaamini kupitia viungo katikati na kushambulia kupitia kwenye eneo la kati. Kwa hiyo nadhani kama watakuwa na impact kubwa kwa sababu hawana mawinga wasumbufu kupitia kwenye hayo maeneo.
Hivi kwa sababu Gamondi anautaka huu mchezo, mashabiki wa Yanga wanautaka huu mchezo, Gamondi kule mbele aweke striker wawili ama afanyeje ili kuifanya Yanga kuweza kupata ushindi mnono mapema kabisa kumaliza mechi, ama aingie vipi bwana Gamondi?
Nafikiri ni mechi ngumu. Mamelodi sio timu ndogo ambayo unaweza kwenda kujaribu. Kwa hiyo lazima uingie kwa tahadhari kubwa, kwa sababu unaweza kujikuta ukawa hata hakuna haja ya kwenda kwa mechi ya pili, shughuli kama imeishia katika uwanja wako wa nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza, kocha yoyote ni bora kwanza azuie alichonacho kuliko kwenda kuruhusu kuadhibiwa. Kwa hiyo lazima ataingia kwa tahadhari akiwa ana viungo wengi katikati ili kufanya Mamelodi washinde kwa comfortable na kuzingatia ni timu ambayo inaamini kushambulia kupitia katikati na akienda kutumia wings kwa maana kina Musonda ambao watakwenda kushambulia kushtukiza. Kwa hiyo sio mechi ambayo Yanga atakwenda kuanza na kutaka kujaribu kupishana na hao ambao ni mafundi wa kuweza kupishana. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima aingie kwa tahadhari kubwa akitumia sehemu ya pembeni ya kiwanja kukimbia sana na kwenda kutumia space ambazo zitakuwa zimeachwa baada ya kumetoka kushambuliwa na Mamelodi.